Lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuimarisha usafiri huu kwa kuhakikisha kuwa usalama wa watumiaji wa barabara na bahari unalindwa na kuimarishwa muda wote, kwa kuwa wananchi wengi hutumia usafiri huu katika safari zao mbalimbali, zikiwa za kiuchumi, ikiwa za kibiashara, ikiwa za harakati zao za maisha tu za kawaida. Lakini tunaona wananchi wetu wengi ukitoka tu tumo barabarani, na katika safari tunaona boti za kwenda zikirudi. Kwa hivyo ni usafiri ambao unatumika sana katika hii nchi yetu. Kwa hivyo kama nilivyosema mwanzo, kikao hichi kitatusaidia sana ili kwenda kudhibiti vile vitendo ambavyo vinafanyika katika hizo barabara au bahari ambazo tunakuwa tunatumia.
Jumuiya ya kimataifa ikaliwekea utaratibu maalum wa matumizi ya sheria, kanuni na miongozo ya kuitumia barabara zetu. Tatizo kubwa linalosababisha majanga haya kuendelea kutokea hasa ni kupuuza utii wa sheria za usalama barabarani, kanuni na miongozo iliyowekwa. Madereva wetu na makundi mengine watumia barabara bado hawajawa na utamaduni wa kiusalama barabarani, yani road safety culture. Ajali kama za magari kugongana uso kwa uso, magari kuacha njia na kupinduka ni matokeo ya kupuuza sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa. Vifo vingi na ulemavu hutokea kutokana na sababu hizo, kwani ajali zake husababishwa ama na mwendo kasi au overtaking za kizembe.
Tunakupongeza pia kwa hii dhamira ya kuianzisha adhabu ya papo kwa papo. Hii tunakupongeza sana kwa kuridhia na kuipitisha kwenye sheria kuwepo hii adhabu ya papo kwa papo, yaani kwa wale wanaotenda makosa kutozwa papo papo. Hii itatusaidia sana kupunguza makosa barabarani, lakini itasaidia kupunguza gharama za jamhuri katika kuendesha makosa huko mahakamani, lakini pia itaongeza hofu kwa watenda makosa. Ni matumaini yetu kwamba mta speed up hili suala ili liweze kukamilika.